Bikulli sahirin alim. Firauni mwenye mapesa, mwenye askari milioni 60 duniani, anasema nileteni kila mchawi mbobezi. Ina maana hata Firauni ni mtu wa serikali, ni presidenti, anaamini wachawi, na kulikuwa kuna wachawi na scholarship maalum kwake. Wakifanya umeondoka. Wakaletwa wachawi 70 kwamba lazima kuna mpambano wa Nabii Musa, wachawi hao na wasema biizzati Firaun la budda an naghlibu Musa, lazima tutampiga chini huyu mtoto Nabii Musa kabla ya mpambano kesho. Sasa wanasema wale wachawi ili kushindana na Nabii Musa hawakuokotwa pale pale, nchi nzima, dunia nzima, kila kona walienda kutafuta wachawi. Jamani, huko Tanzania wako vingunge huko, wanaitwa huko, wakapatikana wazee 70 wamepewa jumba lao, wanatengeneza vitu. Huyu mtoto tumtupie nyoka huyo. Nabii Musa aliwafuata kabla ya vurugu. Nabii Musa anawajua wachawi. Alipofika sema maashira sahara, wachawi. Enzi hizo ukimuita mtu mchawi cheo kikubwa, naam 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 naam. Akaambia wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, ole wenu msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo, mkaona mimi mwanga, mimi mtume. Fasa yushitakum biadhabin, atakupeni adhabu kali. Waqad khaba man iftara, atakuwa ametoka patupu alomzushia Mungu uongo. Sasa nyie njoeni, mimi na nyie kesho mkapambane, muone kilichomtoa kanga manyoya. Fafazi wa amrahum wa asarru najwa. Wachawi nao hata kama wachawi wana roho, wakaogopa, wakaanza minongonongo minongonongo. Anajwa hiya almasara baina ithnaini, wanaulizana, emjo we mzee we, huyu mtoto ahuwa nabiyun am sahir, wewe unaonaje hichi kijanga hiki au nabii? Kama nabii waweza ukaenda umejikuta umeshushwa mshipa huko, mchawi au asema huyu mchawi tu, yuridu an yatafadhala alaina bwana, almaraqatu khid'a, vita ni mbinu bwana, huyu mchawi tu ataka kuchukua ubingwa. Asema sasa atestiwe, atestiwe. Kinachomdekeza ni ile bakora yake ya kichawi eh? Mtu mmoja usiku aende akaibe ile bakora, ukishaiba hana lolote. Mchawi akaanza kugeuka kichwa chini miguu juu. Wachawi nao hatari, ti ti ti, nyumba imefungwa, kazama ndani. Hey, kaingia ndani. Na Nabii Musa haachi bakora yake kwenye tengu la kitanda, kaisimamisha pale, yeye anakoroma tu. Yule mwanga akataka kuishika, tahawala min asa ila hayya, ikabadilika fimbo kama ile, likawa bonge la joka, alafu limemzunguka pale alipoingilia ndo limeweka kichwa namna hii. Mchawi akaona hii shughuli si alikuja na kichwa sasa, ikabidi asimame na miguu. Ila wachawi nao hatari, sijui kuna kitundu cha msumari tukachomowekea pale fyu mbio. Alipofika kwa wachawi akasema, yule nabii yule na hiyo vita ya kesho, wakamwambia we muoga, hata hujaenda wewe, usitutie hofu, hata hujaenda. Wanasema miongoni mwa watu walomwamini Nabii Musa katika Qabat Makibti, huyu pia alimwamini, alitoa shahada. Sasa tokea enzi hizo Firauni anarudia, hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihrihima, hao wawili wanga wawili tu, sawa, wataka kutoeni katika nchi yenu kwa uchawi. Anamwambia Nabii Musa, ajiitana litukhrijana min ardhina bisihrika ya Musa falanatiannaka bisihrin mithli. Sasa umetujia kutoka huko ulikojificha ili ututoe katika nchi yetu. Anatengeneza propaganda watu wamuone Musa hapa, ishu ni nchi.
Kwa uchawi wako basi sisi tutakuletea uchawi mfano wa huu, we chagua tu mpambano. Nabii Musa alisema sawa, kama unaniona mimi mchawi, basi mimi nasema tutafute yaumu zina, ile siku ya sikukuu, sio siku ya kienyeji yenyeji, watu mpaka kutoka Mwanalumango kule watakuja tena. Wa an yuhshara nnasa dhuha, naye kapiga mkwara, watu wakusanywe mchana, isiwe usiku, mara umeme ulizimika hata sijaona. Firauni kaona mbona anajiamini hivi? Habari kubwa. Nabii Haruna alimwambia mdogo wake Nabii Musa, kaka, hao jamaa wana ndumba ujue, usifanye mchezo, ambia tulia kaka, tulia, wacha nikakuoneshe maajabu ya Allah, tulia.